Tanzania wamefurahi sana kumpokea Mwijaku Crown Media na wanatamani kusikia neno sasa kutoka kwako zaidi ya lile ambalo uliandika kwenye mitandao ya kijamii.
Wanatamani kusikia nini tena wakati Mwijaku tayari nimeshamuintroduce.
Wanatamani kusikia sasa nguvu ya Mwijaku unaenda kufanya kila ambacho matamanio yako yalikuwa.
Kipaji cha Mwijaku kama mnavyokielewa. Ni individual army kabisa yani ni mwanajeshi mmoja ambaye ana nguvu kubwa sana ya kupresent kitu kwa jamii. So kazi yake ndio imemleta Crown, na kama alivyopresent zawadi ile kuwaonyesha nyinyi, mimi nilikuwa nataka tufanye siri, akawaonyesha na zawadi kabisa, umenielewa? Kwa kuonesha kwamba tunamthamini Mwijaku, basi tukamcrown aweze kuwa mwanafamilia.
Okay. Watu walidoubt sana kuhusiana na dau ambalo alipost Mwijaku kwamba milioni 20 na kutangaza kwamba yeye ndio mtangazaji ghali sasa hivi Tanzania. Ili King limekaaje sasa?
Ile utamuuliza Mwijaku, hilo swali la Mwijaku.
Mwijaku yuko hapa bwana, tuambie.
Mwijaku anagoma, anasema hawezi kulizungumzia hilo kitu.
Siwezi kuzungumza mbele ya rais. Kweli nina adabu. Siwezi kuzungumza mbele ya rais.
Nyie mnajua mimi huwaga siwekagi numbers katika
Yes.
Ni kweli.
mitandao.
Yeah.
So hilo swali linamhusu Mwijaku, mtamuuliza yeye ndo atasema.
Okay. Sawa. AliKiba, mipango yako sasa Crown Media. Sasa hivi tunaona kazi imeanza, watu wanasubiri vipindi vianze kuruka hewani sasa.
Now,
What's the plan? Tunaona wapi?
unajua impact kubwa sana ni kweli na nyie mnajua, na watangazaji bora kabisa mashallah, mko nao, mmewachukua, na lengo ni kuweza kutunza ile hadhira ya taifa, kuilinda, lakini kubwa zaidi kuwafikishia taarifa, burudani, kuwaelimisha, vile vile kutangaza utamaduni wetu. Sawa, mimi kuiona ni nyinyi tayari mmeshaanza kuiona, ila mimi ni kuwaandalia kitu gani ambacho kitamfanya kila mtu aweze kuwa anahisi kabisa kwamba pale ndio nyumbani kweli kweli.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu Crown ni nyumbani, slogan yetu lazima make sense.
Sawa sawa.
Lazima uhisi unataka kila kitu ili uweze kusikiza Crown, lazima uhisi kwamba kila kitu unapata. Exactly.
Sawa. King, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwenye ile video ambayo tuliona umeiposti kwenye akaunti yako ya Instagram ikimhusu ndugu yetu DC wakati wa utambulisho, imeonekana kama katoka sehemu fulani hivi amechoka sana.
Kazi ya ubunifu hiyo.
Swali lake hilo.
Hiyo ndio kazi ya ubunifu.
Bado kuna watu wakawa wanaidescribe ile video wakisema kwamba labda kule alikotoka wamemtumia vibaya, hakuna chochote alichokipata, ndio maana King akaamua kutengeneza hii video ya design hii.
Alikuwa anateswa kule.
Mimi labda kwa haraka haraka tu, hata ukiangalia bio ya Mwijaku inasema kwamba yeye ni actor. Yeye ni mwigizaji. Lakini mwigizaji lazima uwe ni kipaji cha kuigiza, lakini vile vile ubunifu ni muhimu. Kwa hiyo alichokifanya mimi naona nimeona tu ni creativity tu kama tunaifanya, kama alivyofanya Kikeke wakati na muintroduce. Lazima kila mtu anakuja na idea yake tofauti tofauti. Usijazie ulichojazia kwa kuwa usijazie ulichojazia, wala watu wanaweza wakatafsiri tofauti, lakini ukweli ni kwamba nadhani ubunifu wake umempelekea yeye kufanya kitu kama kile cha kipekee.
Kutoka kwa watu, sio mimi. Ni wenyewe ndo wameongea. Okay.
Lakini King, tukiona Crown Media imekuwa na nguvu sana, tukiona kuanzia kule Muheza iliweza kuweka hamasa ya kujaza idadi kubwa ya watu bila kutumia redio. Ni kipi kinaipa nguvu sana Crown Media?
Yes. Nadhani first of all ni ule utayari wetu kwanza, na image ya Crown Media imepenetrate kila sehemu. Nimepita sehemu nimekuta kuna watu wana ile logo yetu tayari. Yaani kwa miezi ya nyuma, mwezi wa nyuma uliopita, mtu ameweka katika duka lake, amebandika kabisa Crown Shop. Crown nini sijui, Crown something, na logo yetu na kila kitu. Kwa kwanza kabisa wamevutiwa na vile ile uniqueness yetu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata anachostahili. Of course media ziko nyingi, lakini unakwenda sehemu ambapo utapata thamani zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekwenda kuiongezea Muheza thamani, event yetu ya kwanza tulivyoifanya watu wakavutiwa. Umeelewa? Lakini vile vile creativity ambayo tunaionyesha katika mitandao ya kijamii watu wanavutiwa. Yoyote anaweza kuwa mwanafamilia hata kama yuko media fulani. Umeelewa? Because hapa ni nyumbani. So haimaanishi kwamba sisi tulichokifanya kwamba tu ni bora zaidi wengine, hapana. Ni uthamani ambao tunawapa watu.
Yeah.
Yeah.
Sawa. King, ukipokea comment za watu wakisema ameuza jina, anatumia jina lake lakini kampuni na kila kitu sio cha kwake, upande wako nini unakifanya?
Kuna kitu kinaitwa maisha.
Okay.
Maana maisha tu ni yapo of course. Lakini asiyejua maana usimpe maana.
Okay.
Unaelewa? Mimi sina, nitakuwa mpumbavu, nitakuwa mjinga sana nikianza kusema bwana Crown ni yangu, si na nini, nibishane na watu. Sasa wewe nani amekuletea Crown?
Unasema unauza jina, kuna radio ambayo ilikuwa ya zamani, kwa hiyo
Jibu swali, amekuletea.
Nani amekuletea Crown? Mimi ndo nimewaletea Crown.
Alikiba.
Na kama kuna mtu mwingine pale ningemuona. Unaelewa? So la msingi ilikuwa ni ambition yangu pia, moja ya targets ambazo nilisema powerful, yani kitu powerful ambacho naweza kukiona. Kitu ambacho cha kuogopa duniani, Mungu kwanza, lakini vile vile cha pili media. Sio, unaelewa? Muogope Mungu, lakini cha pili media. Media inaweza kukuweka uchi, media inaweza kukuvisha nguo, media inaweza kukutangaza kupeleka mpaka vichochoroni. Media inaweza unaelewa? The power of media ni kubwa sana. Media inafanya sisi tunakula leo, si ndio? So yeah, so ni kitu ambacho tunafanya, nimefikiria kufanya kwa sababu ya uwezo wake mkubwa.
Sawa, tukutoe kidogo kwenye media Alikiba, utuambie plani zako sasa hivi. Tuzo za muziki zinakuja TMA, na obviously wewe ni jicho la Watanzania wengi sana wanatazama kumwona Alikiba akinyanyuka na tuzo nyingi sana pale. Umezionaje kwanza maandalizi ya tuzo za TMA, lakini pia plani zako zikoje kuelekea kwenye tuzo za TMA?
Plan inakuwa iko planned kabisa, yani imekwisha kuplaniwa, umeelewa? Yaani kitu kinachokuja cha kwanza hapo mimi ni mpunga ambao nitaupeleka moja kwa moja katika benki yangu ya Stanbic. Umeelewa? Kwa sababu naona hapo ndio itakuwa safe zaidi. Tuzo inapokuja inakuja na hela. Japokuwa ile trophy unayoipata ni souvenir nzuri ambayo inaku vizazi na vizazi vyako, inakuwa kwenye bio yako na nini, watu watakuja kuona ulipata tuzo ya aina fulani. Ni nzuri kukaa katika library ya kila msanii, lakini watu wajitokeze. Kama kuna watu wa kuwapigia kura, pigie wasanii ambao wanakufurahisha, unaopenda. Umenisikia? Kwa sababu Tanzania inaonyesha kuna kipindi kulikuwa hakuna tuzo, lakini imeonyesha kwamba tumerudi tena na tunaendelea kuheshimisha wasanii. Sisi tulikuwa tumepata nguvu kupitia tuzo hizo hizo kipindi hicho. Kwa kuna vijana ambao ni ukama wametokea, kuna wengine wamefanya muziki mpaka wamekuwa mastaa hawajapata tuzo. That's all ulisikia Marioo akiwa anazungumza maskini ya Mungu. Kwa hii sasa hivi inamtia nguvu hata Marioo sasa hivi atakuja kuona matunda ya kile kitu chake. Sometimes lazima upate trophy hata kama unafanya kazi nzuri. Lazima atokee mtu akwambie bwana unafanya vizuri. Ndio unajisikia poa. So ni tuzo tunaziheshimu, tunaomba Watanzania wa participate. Kama kuna mambo ya kupigia watu kura wawapigie. Na mimi pia nipo. Ukipendeza utanipigia kura nishinde. So yeah.
Lakini Alikiba wanasema kwamba wewe unaamini kwamba unaamini kwa wale wenye majina, watu maarufu, lakini watendaji kazi wako wote tukiwaona ni wale wenye majina tu, hawaamini chipukizi, wanasema hivyo.
Swali la mwisho.
Ina ukweli wote?
Naamini chipukizi. Lakini vile vile na value watu ambao tayari wapo katika uwezo wao. Kijana kama Pablo, siwezi kusema kwamba ni mbobezi katika hizi tasnia ya nani ya utangazaji. Hata wewe nimeshawahi kuona ukimhoji mtu, una talent nzuri. Nimekuchunguza, nimekuona, sio wewe peke yako, kuna wengine. Kuna kitu watu wanataka katika nani, ni creativity. Watangazaji wazuri wapo, lakini ubunifu. Ubunifu unapokuwa unaishi ndani ya your box, ndio yani wanasemaga when you stay on your comfort zone you cannot, huwezi kudiscover vitu vingine huko nje. So you have to get out of your, toka nje ya box yako, your comfort zone, kwa sababu Hichi kichwa kina vitu vingi sana vya kufanya nje kabla hata kama bado havijaanza kuonekana, lakini usisikie watu wamecreate kitu ni kwa sababu walitumia space ambayo haijatumiwa. Ubunifu wa simu mpya inayokuja au kamera, it means kwamba watu walifikiria wakatumia ile space ambayo haijatumiwa kichwani. So usikae ukajiona kwamba hutoweza kuinvent chochote. Una uwezo wa kuunda kitu kwa kutumia hicho kichwa chako sasa hivi ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Pitie shuleni au usipitie shuleni. Mfano nimejionea, yupo kijana ambaye alikuwa akiishi karibu na mimi nyumbani. Alitengeneza redio na hataki kwenda shule. Si unanielewa? Alitengeneza redio na anasikika kabisa, na search kabisa frequencies zinasikika. Zamani tuko wadogo na hajaenda shuleni, ilikuwa ni vita kupelekwa shule. So I believe kwa sababu ya experience niko nayo, you can do anything, anything you can do. Kutumia hicho kichwa chako cha sasa hivi. So usikae katika your box, your comfort zone, kufikiria kwamba unafanya kama wengine walivyofanya. You do different. Sawa? Asanteni sana.